Hali gani ndugu yangu popote pale ulipo, leo ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa ambapo tunakwenda kuangazia sakata la Ukraine, na leo tunakuja na kichwa cha habari: je, ni mchezo wa mabeberu dhidi ya kuchafua mataifa yaliyokataa kuunga mkono ama kuonyesha ni wapi yanasimamia mara baada ya mkutano mkuu ama Umoja wa Mataifa kupiga kura katika kutaka kuwekea vikwazo eneo lile la ama taifa la Urusi. Ni siku chache zilizopita toka Umoja wa Mataifa kuketi na kuamua kuwawekea vikwazo nchi ya Urusi. Lakini wakati huo huo Umoja wa Mataifa ulizionya nchi za Afrika kwa kutokuonyesha kuwa na msimamo ama kusimamia upande wowote ama kuonyesha kutokufungamana na upande wowote. Tanzania, Morocco pamoja na Afrika Kusini ni miongoni mwa mataifa ya Afrika yenye ushawishi mkubwa katika ukanda wa Afrika, lakini pia ni mataifa ambayo yalionyesha kutokukubaliana kuunga mkono ama kutokuunga mkono maadhimio yaliyotolewa na Umoja wa Mataifa dhidi ya taifa la Urusi. Mara baada ya kukamilika kwa mkutano wa Baraza la Umoja wa Mataifa na nchi ya Urusi kuwekewa vikwazo na mataifa ya Uingereza, Marekani pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya, basi mataifa ya Marekani na nchi za Umoja wa Ulaya zilitoka na kwenda kufanya matembezi katika bara la Afrika, huku Marekani ikielekeza nguvu zake katika taifa la Morocco na nchi za Umoja wa Ulaya zikielekeza nguvu zake katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Jopo la timu ya TanAfrica TV bado liko kazini, linajaribu kuchunguza na kuangalia kwa kina hasa ni kipi ambacho kilichojificha nyuma ya video hii inayosemekana kuachiwa na jeshi la Urusi, huku ikihusisha bendera ya Tanzania, Morocco pamoja na bendera ya Afrika ya Kusini. Jopo hili la TanAfrica TV likiwa bado linasubiri ufafanuzi wa serikali kuhusiana na video hiyo ambayo inasemekana imeachiwa na jeshi la Urusi, bado TanAfrica inadhani ya kwamba inawezekana kabisa kuwa ni mchezo mchafu unaofanywa na mataifa ya Marekani pamoja na nchi za Umoja wa Ulaya katika kuweka ama kushinikiza kile ambacho nchi za Umoja wa Afrika zimeshindwa kusimamia ama kuonyesha kufungamana na upande wowote katika mgogoro unaoendelea katika taifa la Ukraine pamoja na nchi ya Urusi. Tanzania pamoja na kushiriki katika mkutano huo, lakini iliweza kuweka msimamo wake wazi wa kutokufungamana na upande wowote katika pande hizo mbili zinazosigana katika taifa la Ukraine pamoja na Urusi. TanAfrica na Watanzania kwa ujumla bado wanayo shauku ya kutaka kusikia majibu ya hiki kinachoendelea kutoka kwa serikali yetu sikivu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maswali tuliyonayo ni mawili. Je, ni kweli Watanzania tumeamua kuwaunga mkono Ukraine ama ni mbinu za mabeberu zinazotaka kutumika katika kuchafua taswira ya Tanzania kutokana na msimamo iliyoweka wa kutokufungamana na upande wowote kati ya pande hizo mbili zinazosigana? Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Mimi ni Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.